Mjumbe wa Kitutu Chache South, mjumbe wa Kitutu Chache South unaitwa Mheshimiwa Anthony Kibagendi, eh? Anthony Kibagendi, mjumbe wa Kitutu Chache South. Tumekuona sana, tumekuona sana, eh? Umekuja vibaya zaidi, umekuja vibaya zaidi mpaka umepita kiwango. Wewe yale maendeleo unafanyia watu wa Kitutu Chache South ni Mheshimiwa William Samoei Ruto. Tumekuona ukisimama ukiulizwa na wananchi, ni kazi gani umefanya, ni barabara gani umejenga, ni shule gani umesaa peana hata pesa. Sisi huwa hatuoni hata kidogo kabisa, watu wanaendelea kulalamika hapo kwako, lakini wale watu wako kwa serikali tunaona maendeleo yanaendelea kufanywa. Sisi twashangaa na wewe Mheshimiwa Anthony Kibagendi, Anthony Kibagendi, sisi twashangaa na wewe sana. Yale maneno unatamka kutoka kinywa chako, sisi twashangaa tukiamuka asubuhi. Eh? Sisi twashangaa tukiamuka asubuhi, ule mtu tunaona unaendelea kuingilia ni Mheshimiwa William Samoei Ruto kutoka asubuhi mpaka jioni. Watu wakikuuliza ni maendeleo gani unafanya hapo kwako, hakuna kitu chochote unasema. Yale maneno unaendelea kuongea ni yale maneno unaendelea kuongea mambo ya incitement, ati Mheshimiwa William Samoei Ruto afanyi kazi. Mi nataka nikupee mfano, mi nataka nikupee mfano na watu wa Kitutu Chache South, msikize vizuri sana. Watu wa Kitutu Chache South, msikize vizuri sana. Mheshimiwa William Samoei Ruto ndio huyo alikuwa Ukambani hivi majuzi kufungua barabara. Na nyinyi watu wa Kitutu Chache South, uliza huyu mjamaa wenu, barabara iko wapi? Mheshimiwa William Samoei Ruto ndio alikuwa anafungua, eh? Eh? Ndio alikuwa anafungua hivi majuzi stadium pale Kitui County imejengwa na serikali. Na wewe Anthony Kibagendi, na wewe natakana watu wa Kitutu Chache South wakuulize ni wewe umefanya hapo kwako mahali wananchi walikuchagua, sio kuamuka asubuhi ukikunywa chai. Mheshimiwa William Samoei Ruto, ukienda kulima ndizi, Mheshimiwa William Samoei Ruto, eh? Ukienda hata kwa choo tumekugundua, ukienda hata kwa choo ni Mheshimiwa William Samoei Ruto. Eh? Ukienda kuchuna majani chai kwenu hapo, eh? Ni Mheshimiwa William Samoei Ruto, tumekuona vizuri sana. Ukienda hata kuchuna mboga kwa shamba sukuma, mtu unafikiria ni Mheshimiwa William Samoei Ruto. Ukienda kuchuna mandizi pamoja na avocado, mtu unafikiria ni Mheshimiwa William Samoei Ruto. Sisi tumekuangalia akili yako. Eh? Tumekuangalia akili yako na hiyo kichwa yako kubwa. Sisi hatuoni kama unafanyia wananchi wako kazi na wananchi wanaendelea kulia. Sisi kama sio sisi tulikusomea ukaanza kupeana bursary, ulikuwa umenyamaza kabisa, hizo pesa unaendelea kuiba. Sisi tuambie watu wa Kitutu Chache South, huyu mjamaa akifika miaka 5 mumuulize barabara iko wapi, ni nini amesaa jenga kwake, kwa maana analalamika kila wakati, kila wakati, kila wakati. Anafikiria Mheshimiwa William Samoei Ruto ni ile tissue anajipangusia kwa choo, anafikiria Mheshimiwa William Samoei Ruto ni hiyo. Tumejaribu kumuonya, tumejaribu kumwambia, tumejaribu kumulilia, tumejaribu kumwambia Anthony Kibagendi, Mheshimiwa Anthony Kibagendi, wewe fanyia watu wako kazi, wachana na Mheshimiwa William Samoei Ruto, yeye mpatie humble time, yeye aendelee kufanya kazi na tuwaona, eh? Mimi nakwambia Anthony Kibagendi, sisi tuwaona vile Mheshimiwa William Samoei Ruto anaendelea kujenga stadium hapa Kenya. Kuna ingine anajenga hapa Nairobi inaitwa Talanta Stadium. Eh? Wewe uoni kabisa, eh? Hiyo kichwa yako umebeba kubwa, tunafikiria ni akili iko ndani, kumbe hakuna akili ndani, ile kitu iko huko. Wewe ni kufikiria Mheshimiwa William Samoei Ruto kutoka asubuhi mpaka jioni. Sisi hiyo ndio kitu tuwasangaa, lakini tunaapili kwa watu wa Kitutu Chache South, watu wa Kitutu Chache South, huyu mjamaa mungojea amalize miaka 5 yake, eh? Mumuulize barabara iko wapi? Eh? Ni soko ngapi amejenga hapo Kitutu Chache South? Ni kitu gani amesafanya? Kwa maana tumeona anaanza kuongea, oh, SHA haifanyi kazi. Mahali haifanyi kazi ni kwako, my friend. Mimi sisi twakwambia, eh? Na sisi tuapili kwa vijana wale wa Kitutu Chache South. Wale mandugu zetu wa Kitutu Chache South, tafadhali endelea kupangusa makaratasi. Mwaka wa 2027 hiyo ngunia inaitwa Anthony Kibagendi. Wewe ni ngunia kabisa, hakuna kitu chochote unafanya. Mumuondoe kabisa, aende nyumbani, aende kulima majani chai, aende kulima ndizi hapo kwaka hapo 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 hapo. Mumutoe kabisa, kwa maana hana manufaa yoyote na wananchi. Sisi twashangaa ni mjumbe gani huyu analialia, anaanza kuambia wewe Mheshimiwa William Samoei Ruto atafanya hivi, atafanya hivi. Mupatie humble time, my friend. Ikifika mwaka wa 2027 sisi tutakaa chini tumchore tuone ni nini amesafanya, lakini sio wewe. Wewe fanya kazi kwako mahali umechaguliwa. Na Mheshimiwa William Samoei Ruto ni rais wa hii nchi. Mheshimiwa William Samoei Ruto ni wa hii nchi bwana, ni rais wa hii nchi. Yeye lazima afanye maendeleo kila mahali, sio sehemu yako peke yako. Ama unasikia